Sikiliza mjomba.
Mjomba.
Naam mjomba.
Hivi ungekuwa unazihesabu siku ambazo nimekuwa nikikuhimiza juu ya swala la wewe kujishughulisha na vibarua vya hapa na pale, leo ingekuwa ngapi?
Lakini mjomba, sidhani kama kuziona juhudi zangu nilipokuwa nahangaika na karatasi zangu kuitafuta kazi na baada yake bado nanga sikapaa. Hivyo sidhani kama kuna haki ya mimi kulaumiwa kufikia hapo.
Kijana, labda tu nikuulize endapo hautojali. Hivi tangia umejitambua mpaka sasa umejikwaa na kuanguka mara ngapi?
Hivi mimi leo nikuulize, tangia jitambue nimekungua na kuanguka mara ngapi kweli?
Usicheke, wewe mjibu tu.
Sijahesabu na siwezi. Ila ni mara nyingi mjomba.
Vizuri. Na mbona upo hapa mpaka leo?
Kivipi? Sijakuelewa kikweli.
Ninachomaanisha ni kwamba mbona hukubakia pale pale? Ulipoanguka uliinuka na kuendelea na maisha yako mpaka leo.
Kwani kwenye filamu kilitokea kitu kama hicho kweli?
Hata mimi pia sijawahi kuona mazungumzo yameisha eti kwa sababu tu jamvi limechanika.
Mjomba, hemu amka. Watizame wenzio akina Mtiifu wale. Wale wenzio hata wao walihangaikia kazi wakakosa. Wewe sio wa kwanza. Ila naweza sema wewe ni wa mwisho. Kwa sababu wenzio baada ya kuona hivyo wakaamua wajiajiri. Nadhani wewe unawaona wale wenzio hurauka wakienda zungusha kahawa, njugu, mabuyu, ili mradi tu ufikishe mkono kinywani. Lakini kwa ankali kinyume.
Mjomba, mengine nimekuelewa, nimekusikia vyema tu. Lakini hapo kuzungushana na kahawa sijui njugu bado haijaningia masikioni. Hivi kweli mimi nakuzungushana na vijiglasi na vijibirika kama scrap? Kweli akali? Mimi ninachokiona hapa, muda wangu aliopangia Mungu bado hujafika. Lakini ndipo utakapofika utakuja furahia mjomba.
Mjomba, endapo utasubiri mafanikio ya kufuata ndani ya nyumba mjomba, basi hao mafanikio utayapata endapo wale wanaotafuta kule nje wataacha kuyatafuta. Wewe sema tu uone ninachokiona hapo, muda wangu hujafika tu.
Hivyo uliona wapi mtu akiota akiwa macho? Ikiwa unataka kuota basi ni sharti ulale. Hata baiskeli ukitaka kuibalance inakulazimu usokote. Na Mungu pia anasema jisaidie ndipo nami nitakusaidia.
Alafu nadhani wewe kwako geni hili eh? Na mimi mjomba wako nakupenda, ndio maana nakwambia katika haya maisha kuna mambo mawili tu ambao humweka mtu mbali na mafanikio, ambao ni uoga na aibu. Lakini vyote vya nini? Ha? Vyote vya nini hivyo mjomba? Kumbuka una familia ulee na sio jamii upendezeshe.
Na pia inatakiwa ukumbuke ya kwamba kama ilivyo misimu masika na kiangazi, kwenye maisha pia kuna leo na kesho vile vile. Leo utasema kwamba mjomba wako yupo, lakini ifikia hatua ukumbuke ya kwamba hata mjomba wako naye alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe na watu wengine. Na daima kizaliwacho kinakufa. Sasa vipi anapokufa mjomba wako? Au tupilie mbali huko kufa, augue tu maradhi atakomnyima nguvu kutafuta. Na ujue mjomba wako hana vibanda vya kupanga kama wenziwe, ukasema utaokota kodi. Kijana, mjomba wako amekutangulia kuliona jua na ndiposa na kuamsha bila yeye kuhofia kulala. Sasa badala ya kujenga ukuta mzima, ingependeza zaidi kuziba ufa kwanza.
Nimesikia.
Kusikia na kuelewa. Na tena nakusisitiza mjomba, haya maneno yafanyie kazi kabla haujachelewa. Maana usipoichosha akili ujanani, basi kuwa tayari na kuchosha mwili uzeeni.